Naitwa Dr. Dennis Tipe, ni mkurugenzi wa kituo chetu cha utafiti wa kilimo TARI Uyole. TARI Uyole ni taasisi yenu ya utafiti wa kilimo Tanzania, ni taasisi ya serikali na inawajibika kuhakikisha teknolojia zote zinazotengenezwa pale zinawafikia wakulima. Tunafanya na wadau, kwa mfano IRRI, haya ni mashirika ya kimataifa pia ambao tunashirikiana nao, na tunatambua mchango mkubwa wa shirika la utafiti wa mpunga duniani kama hili pamoja na mashirika mengine. Lakini lengo ni kuhakikisha teknolojia hizi tunapokuja nazo, mathalan tukizungumzia mbegu, kwa muda mrefu Mbarali tumekuwa na mbegu yetu maarufu sana tunayoita Saro 5 TXD 306. Lakini kadiri siku zinavyoenda, mara nyingi tunaona kwamba uzalishaji huwa unapungua kwa maeneo mengi, na sababu ni nyingi tu. Mojawapo inawezekana mbegu hizi zimechafuka. Sababu nyingine ni mbegu hizi sasa zinapoteza ubora wake kulingana na ilivyokaa mashambani. Kwa hiyo huwa tunakuja na mbegu mbadala au yenye sifa kama hiyo, lakini ambayo inaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunapokuja na mbegu mbalimbali pia tunahakikisha kwamba walao tunakuwa na mbegu ambazo zinahimili hizi changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwepo mbegu ambazo zinakomaa kwa wakati. Lakini sasa sisi hatuangalii hilo tu, pia tutaangalia na mbegu ambayo inakinzana na magonjwa. Tumekuwa karibia wote sasa ni walimu katika kuweka mbolea na katika kulima, lakini sio sahihi. Katika skimu hii ni washauri na skimu zingine tutumie nafasi zetu kama vikundi, tupeleke mahitaji ya kupima afya ya udongo katika skimu zetu. Mbolea unayoweka mifuko miwili ni mazoea. Je, ni kiasi gani baada ya miaka 5 ni mifuko miwili hiyo hiyo? Au mbolea shambani rutuba imeongezeka, unahitaji mifuko miwili tena au unahitaji moja? Kwa hiyo ni vizuri mkakaa kama vikundi kuhakikisha afya za skimu zenu za skimu za mashamba haya mpunga, kuhakikisha afya za udongo zinapimwa, takwimu zile mnakuwa nazo kwenye vijiji vyenu na kwenye skimu husika. Hiyo itawasaidia kuhakikisha kwamba mnaweka mbolea sahihi na kiwango sahihi na virutubisho vinavyotakika kwa usahihi, kwa sababu tayari mmeshapima afya za udongo wenu katika mashamba. Kwa hiyo muhimu, mbegu bora zipo ambazo zinaletwa, mzichague vizuri, ambayo inazaa kuliko hii ambayo mlikuwa nayo na ambayo inakinzana na magonjwa na mabadiliko ya tabia nchi. Pili, hakikisheni mnajiunga katika vikundi, afya za udongo katika skimu hizi zinapimwa ili muwe na uhakika wa kiwango cha mbolea mnachokiweka katika mashamba yenu.
Jina naitwa Juliana Ndagile Mwakasendo, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole. Bado tunalima kimazoea, hatujafanya kilimo kama biashara zilivyo biashara zingine. Kwa hiyo mkulima, kitu ninachokushauri ni kutunza kumbukumbu ya biashara yako. Sawa? Lile shamba pale ni biashara. Tunza kumbukumbu kuanzia mwanzo. Kitu cha kwanza kabisa ni kupima ukubwa wa shamba lako. Weza utapima kwa hatua au utatumia ile tape, lakini ujue hii ni nusu, ni robo, ni eka, ili pembejeo zote utakazoziweka zinaendana na nini, na eneo, kwa sababu usipopima utaingizia biashara yako gharama ambazo sio muhimu. Unaweza ukaweka mifuko miwili ya mbolea, kumbe ilitakiwa nusu. Sasa ile fedha ambayo ni ya mfuko mmoja na nusu ni hasara tayari kwenye ile biashara, haiwezi kurudi.
Naitwa Bernard Libata, natoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, hususan TARI Uyole, kwa shughuli ambazo mnazifanya. Kama mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, tunatambua shughuli ambazo mnazifanya, tafiti nyingi mnazozifanya. Leo hii tunashuhudia zinaenda kwa wakulima. Wakulima, kulikuwa na kelele nyingi kwamba watafiti wanafanya tafiti zinakaa kwenye makabati, si ndio? Silikuwa na hizo kelele? Sasa tunashinda nao huku mashambani. Zile tafiti wanazozifanya sehemu mbalimbali kama walivyoainisha hapa kwamba sasa hivi wamekuja katika maeneo yetu. Leo hii wameweka shamba la utafiti wa mbegu hapa Ubaruku katika skimu ya Mwenda Mtitu, lakini wametuambia Madibila, wametuambia Utulo, lakini taarifa pia ninazo.
Kyela kule kuna maeneo ya Ipinda, Ngana wameweza kuweka mashamba haya ya mbegu. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba sisi wakulima sasa tunatakiwa tutumie hizi teknolojia wanazotuletea. Kama mkoa uko pamoja na ninyi pale popote mtakapohitaji ushauri wetu, tunajua tunaweza tukaja tukashirikiana kwa pamoja.
Jina mimi naitwa Abasi Mubanga, nimemwakilisha hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbarali, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbarali. Ajitahidi kuzihimiza idara ambazo zinasimamia kilimo kuweza kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kusambaza teknolojia hizi ambazo zinakuwa zimefanywa na watafiti. Lakini pia nitoe rai kwa skimu za umwagiliaji. Natambua kwamba skimu hizi za umwagiliaji zina majukumu makubwa katika kuhakikisha uendelevu wa skimu zao. Nitoe rai kwamba pia na wao watenge bajeti katika kazi zao kwa ajili ya kusambaza elimu hii inayokuwa imepatikana baada ya kutoka kwa watafiti. Tutoe elimu hii kwa wanachama wetu ili waweze kuchukua hii teknolojia na kuweza kuitumia kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na kuongeza kipato cha mwanachama mmoja mmoja, lakini na skimu kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni wito wangu kwa skimu zote katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali kutenga bajeti katika shughuli zao ili waweze kusambaza teknolojia hizi kwa wanachama wao.
Fidelis Pendeza Mlowe. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hiki hapo ambacho watu wa TARI walitupatia mbegu kwa ajili ya kuzalisha ili wakulima waweze kuziona, tupate chaguo za mbegu sahihi kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Kwa hiyo tumezisia mbegu zetu hizo hapo tulizopewa na TARI, tumezipanda, ziko aina 10. Punje moja inatoka mche mmoja. Kwa hiyo kila nafasi iliyopo pale au pacha linaloonekana pale, kuonekana kwa kupanuka kwa shina ni punje moja moja. Machipukizi ambayo yapo pale, kuna mbegu zingine zimezaa machipukizi mpaka 36 mpaka 50. 36 mpaka 50. Nayo hiyo ni Salo TXL 306. Inaonekana inafanya vizuri sana. Lakini zipo zinazofuatia kama TARI Rice 3 nayo inakuja inatoka kwenye 28 mpaka 30 inafika mpaka 49 inafika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.